Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika kipindi cha Maisha ya Watakatifu. Leo ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi Septemba, kanisa linamkumbuka mama yetu Bikira Maria, mama yetu wa huruma. Ikumbuke kwamba mnamo wa karne ya 13 Waislamu walizivamia baadhi ya nchi za Ulaya kama vile Ugiriki, Italia, Hispania na Ufaransa. Ikumbuke pia maeneo haya, mataifa haya yalikuwa yamekaliwa na waamini wa dini ya Kikristo kwa asilimia kubwa. Wakristo waliteseka sana na wengi wao walichukuliwa mateka na walifungwa magerezani, na huku wengine wakidhoofika kwa kukosa chakula. Waliteswa sana ili waikane dini yao ya Kikristo na ili kuepukana na adhabu hii na mateso makali waweze kusilimu na kuingia katika dini ya Kiislamu. Mnamo mwaka wa 1220 Mtakatifu Petro Nolasco, ambaye alikuwa ni mtu mashuhuri, tajiri, mwenye hekima na mcha Mungu, alisikitishwa sana na mateso ya Wakristo yaliyosababishwa na Waislamu. Alifikiria jinsi ya kuwasaidia Wakristo walioteswa. Padri Raymond wa Peñafort na Padri Yakobo wa kwanza pamoja na mfalme wa Aragoni Hispania waliungana naye katika wazo lake, na wote watatu walinuia na wakakubaliana na wakaanzisha shirika la Bikira Maria mama yetu wa huruma. Papa aliidhinisha shirika hili. Watawa wa shirika la Bikira Maria wa huruma wakaanza kuzunguka miji mbalimbali ya Ulaya wakikusanya fedha kwa ajili ya kuwakomboa Wakristo waliokuwa utumwani. Wakafanikiwa kuwakomboa Wakristo wengi. Wengine walijitoa muhanga hata kufa kwa ajili ya kuwakomboa Wakristo. Wengi wao wamepata sifa ya kuwa watakatifu. Kwa hiyo shirika la Bikira Maria wa huruma lilianzishwa kule Barcelona, Hispania mwaka wa 1233 na Mtakatifu Petro Nolasco na Padri Raymond Peñafort na Mfalme James wa Aragoni kwa ajili ya kuwalipia fidia Wakristo waliotekwa na Waislamu. Shirika hili ndilo lililoanzisha sikukuu hii tunayoadhimisha leo. Baadaye iliadhimishwa pia katika nchi ya Hispania na Ufaransa, na mwaka 1696 hatimaye Papa Innocent wa 13 aliamuru iadhimishwe na kanisa zima. Katika sikukuu hii Mariamu anatajwa kama Bikira wa fidia au Bikira Maria wa huruma kwa ajili ya uongofu wa Uingereza kutoka katika mafundisho ya uongo, pia kama mfiadini mwenye huruma kwa wadhambi kutoka katika mitego ya shetani na kwa ajili ya roho za waamini zinazoteseka toharani. Kwa hiyo sikukuu hii ikawa imepata tafsiri nyingine mpya. Sikukuu hii pia inaadhimishwa kumshukuru mama yetu Bikira Maria kwa maombezi na msaada wake katika ukombozi wa Wakristo. Wakristo wanahimizwa kusali kwa maombezi ya Bikira Maria mama yetu ambaye ni mama wa Mungu, na Mungu amependezwa na Maria kwa kushiriki kwa namna ya pekee katika ukombozi wetu sisi wanadamu. Yeye daima hutuombea kwa mwanaye Yesu Kristo. Bikira Maria wa huruma utuombee. Katika fundisho hili siku hii ya leo tunavyokumbuka sikukuu ya Bikira Maria mama yetu wa huruma, ulikuwa na mimi Padri Simon John Mugabe Kefa, padri wa Jimbo Katoliki la Geita.